TV Nuru ya Uislamu inakuletea mwangaza wa dini.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu وعد الموحدين بالجنة دار السلام، وتوعد العصاة بجهنم دار الانتقام. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المبعوث رحمة للأنام، ختم الله به الأنبياء فكان مسك الختام، صلى الله وآله وسلم أزكى صلاة وأتم سلام، ورضي الله عن آله الطيبين الأعلام وعن صحابته الخيار الكرام. يقول ربنا سبحانه وتعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. عباد الله، اعلموا أن خير الكلام كلام ربنا سبحانه وتعالى، وخير الهدى هدى محمد صلى الله وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وإياكم من النار. Nalisifu na kulitukuza jina lake Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu ambaye ni mmoja, hana mshirika, na kila kitu katika ulimwengu huyu kinalitangaza jina lake Allah na uwezo wake Allah na nguvu zake Allah subhanahu wa ta'ala juu ya viumbe vyake. Tunakubali kwa moyo, tukitamka kwa ulimi ya kuwa hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye Allah peke yake. Na pia tunakubali ya kuwa Muhammad mtoto wa Abdullah ni mja wake na ni mtume wake. Tunaziomba sala na salamu na kheri na baraka zizakae maeneo matukufu, maeneo ambayo amelazwa kipenzi chetu mwalimu wetu mtume wetu Muhammad, pamoja na watu wa nyumbani kwake na sahaba zake na Waislamu watakaoshikamana na mwenendo wake kwa wema hadi siku hiyo ya malipo. Nasi tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie miongoni mwa hao. Watukufu Waislamu, na kuhusieni nami pia nikihusia nafsi yangu tumche Allah subhanahu wa ta'ala, kwani kumcha yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo njia peke yake itakayokufikisheni kuingia katika ufalme wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na huyo ni wasia wake Mwenyezi Mungu mkarimu, aliwahusia waliokuwa kabla yetu, na wasia huyo akatuhusia nasi katika maneno yake mazuri yaliyojaa hekima na busara, mawaidha mazuri kwa wale wenye akili timamu. Qala alhaqu subhanahu walaqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah, hakika tuliwahusia wale ambao waliokuwa kabla yenu waliopewa kitabu, Mayahudi na Manasara. Allah subhanahu wa ta'ala aliwahusia nini? Aliwahusia wamche Allah tabaraka wa ta'ala, na kadhalika akatuhusia nasi Tuweze kumcha na kumwogopa yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Watukufu wa Islamu, katika hutuba yetu ya leo tuna ujumbe mfupi ambao tunaufikisha kwenu, hadithi ya kipenzi chetu mwalimu wetu mtume wetu Muhammad, rehma na amani za Allah ziwe juu lake, hadithi ambayo jami'un limaanin kathira, imekusanya maana nyingi sana, fi alfadhin kathira, katika matamshi tu machache, fi alfadhin qalila, katika matamshi machache tu. Hadithi hiyo ina maneno madogo lakini maana yake ni kubwa. Angalia upeo na ufunguo aliozawadiwa kipenzi chetu mwalimu wetu mtume wetu Muhammadin sallallahu wa alihi wasallam. Ni hadithi gani hiyo mtukufu Muislam? Ni maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, anasema ma haqqu mri'in muslimin lahu shay'un yuridu an yusiya fihi yabitu laylataini illa wa wasiyatuhu maktubatun indah, rawahu Muslimun. Sio haki kwa Muislamu, sio haki kwa Muislamu ana jambo ambalo anataka kuliacha usia kisha analala mausiku mawili bila kuliandika jambo hilo. Sio haki kwa Muislamu. Bali unapokuwa na jambo lolote unalotaka kuliacha kama usia, hakikisha jambo hilo unaliandika, au unawakusanya wanao na kuambia usia, jamani, nitapokuwa nimeondoka ni kadha wa kadha. Anasema Ibn Umar, Mwenyezi Mungu amridhie, fama bitu laylatan illa wa wasiyati maktubatun inda ra'si, sikuwahi kulala usiku hata mmoja baada kusikia maneno hayo mazuri ya kipenzi chetu mwalimu wetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, isipokuwa wasia wangu ulikuwa chini ya kichwa changu, maana yake ulikuwa chini ya mto wangu, na kuashiria familia, jamani, mtapoona nimefunga macho mje mtazame hapa kuna ujumbe muhimu. Angalia jambo la kwanza tu ambalo tutazungumzia katika hutuba yetu hii ya leo, ujumbe aina tano. Ujumbe wa kwanza, mtu anapotaka kufa ni vizuri kuacha amehusia. Walwasiyatu takunu fi khamsati umur, na wasia unakuwa katika mambo haya matano. Jambo la kwanza, una familia yako unaielewa, utapotaka kuiaga dunia hakikisha umeacha usia kwa familia, kuwahusia kumcha Allah tabaraka wa taala, kuacha umehusia familia kuwa na subira, kuacha umehusia familia kushikamana kwenye kamba moja, isiwi sababu ya mimi kuondoka ikawa sababu ya nyinyi kugombana kwa sababu ya mali hizi ambazo nimezitafuta mimi kwa jasho langu. Ni jambo lililokuwa likubwa sana, kama jinsi Mtume sallallahu alayhi wasallam anamuhusia sahaba wake Muadhi katika nyakati za mwisho, anataka kumwagiza katika nchi ya Yemen, anamwambia Muadh, na hapo Mtume sallallahu alayhi wasallam anabakiza masiku machache tu aweze kuiaga dunia. Alimwambia ittaqillaha haithu ma kunta, rawahu Tirmidhi. Ewe Muadhi, nakuhusia umche Allah tabarak wa taala popote utapokuwepo, uwe mwenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Na pia ni wasia huyo ambao wamehusia manabii wote, fakullu nabiyin awsa qaumahu bitaqwallah, kila nabii alihusia watu wake wamche Allah tabaraka wa taala. Qala Nuhun wa Hudun wa Salihun wa Lutun wa Shuaibun wa Isa alayhimus salamu. Hao ni majina ya mitume wanahusia watu wao, fattaqullaha wa ati'un, mcheni Allah tabaraka wa taala na mnitii. Angalia maneno ya mitume ambayo Allah tabaraka wa taala anatusimulia. Umeacha umehusia familia yako kunako kumcha Allah tabaraka wa taala. Isiwi mali hiyo iwe sababu ya kuvunja undugu, isiwi mali hiyo iwe sababu ya kutotoleana salamu. Kuna mtu na ndugu yake hawasemi, ukitazama sababu ni kwa sababu tu ya mirathi. Mirathi tu inakuwa ni sababu ya kutofanya nini, ya mtu kutoitika salamu ya ndugu yake. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, ikiwa maiti atakuwa yuko na deni, kaacha deni, Waharakie warithi wake kumlipia deni lile, hata walau kana dainu qalila, hata likiwa deni hilo ni lichache, ni pesa ndogo anazodaiwa, lakini warithi wahakikishe kama gisa alivyosema Allah tabarak wa taala, wasigawe mirathi min ba'di wasiyatin yusi biha au dain, isipokuwa watizame kwanza ameacha usia au amekuwa na deni, walipe kwanza deni. Anadaiwa, ikiwa kama anadaiwa walipe deni, na kama atakuwa daiwi basi itakuwa mali hiyo ni ya kwao. Watukufu Waislamu, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, nafsul mu'mini mu'allaqatun bidainihi hatta yuqda anhu, rawahu at-Tirmidhi wan-Nasa'i wa ghayruhum, rawahu ahlu sunan. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, nafsi ya muaminifu inapokufa inatungikwa hewani, inabaki hewani, haina utulivu, haina amani, haifiki nafasi yake ambayo Allah tabarak wa taala aliyoikirimu. Akasema Sheikh bin Uthaymeen rahimahullah, tataallam min ta'khiri dain, mtu anapokufa na deni anabakia na uchungu akidhalilishwa ndani ya kaburi lake mpaka pale atapolipiwa deni. Na pia akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, hakuna jambo ambalo Muislamu anatakiwa kuliogopa katika maisha yake ikiwa kama Allah amempa afya njema, amekuzawadia watoto na familia, kama vile deni. Inatakiwa Muislamu kuliogopa deni, na ndio maana akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ash-shahidu yughfaru lahu kullu dhanbuhu, ash-shahidu yughfaru lahu dhanbuhu, shahidi anasamehewa dhambi zake zote, illa dainu, isipokuwa deni. Mtu ambaye kafia vitani, Mwenyezi Mungu anamsamehe dhambi zake zote isipokuwa deni. Deni alisamehewi mpaka alipiwe. Mtume alayhi salatu wasalamu, tokeo linatokea wakati wake Mtume akiwa hai, wanaleta jeneza, Mtume alayhi salatu wasalamu anawauliza wanafamilia, hal alayhi dain, huyu ambaye aliyefariki ana deni? Amekufa yuko na deni? Wanatingisha vichwa, wanaitika ndio, alikufa yuko na deni. Mtume anazira kusalia sala ya jeneza, anawaambia msalieni ndugu yenu. Anawauliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, hal taraka shay'an, aliacha chochote katika mali? Ndiyo Mtume, hakuacha chochote katika mali, anadaiwa pesa dirhamu hizi 3. Mtume anazira mpaka Abu Qatada anamsogelea Mtume alayhi salatu wassalamu, anambembeleza, machozi anawatembea watu wakiwa na huzuni kwa kuona jinsi Mtume sallallahu alayhi wasallama anasusa kutomsalia mtu huyo. Mtume alayhi salatu wassalam alipoona Abu Qatada anasema, ya Rasulallah, salli alayhi wa alayya dainu, rawahu al-Bukhari. Mtume msalie na mimi ninajikubalisha kuweza kumlipia. Inawezekana mtu ulikuwa unamdai, umepata taarifa inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, nenda ukaone familia. Hapana kusema mimi ninasamehe. Nenda ukaone familia, hiyo ni nini? Ni haki yako. Kama ulikuwa unamsamehe, kwa nini haukumsamehe kingaliki hai? Kwa nini haukumsamehe kingaliki hai? Lakini baada ya yeye kuondoka, watu wanaanza kusema we hauna huruma, hauna huruma, na maiti unakwenda kuidai, ni haki yangu. Kwa sababu kama yeye ameondoka, amewaacha watu nyuma yake, inabidi uende kwa familia ukafanye nini? Ukadai deni lako. Kwa sababu hata kama unasamehe, unasamehe shingo upande, kwa sababu hayupo. Nitafanyaje? Alishaondoka, nitakwenda kudai tena maiti? Inanitia aibu. Maana yake hata kama amesamehe, roho yake haiko vizuri. Namtaka Mwenyezi Mungu msamaha kuhusu makosa yangu, nanyi pia muelekeeni Mola wenu, mumtake msamaha kuhusu makosa yenu. Hakika Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mwingi wa kusamehe waja wake wanaorejea na kutubia kwake. Aqulu ma sami'tum wa astaghfirullaha li wa lakum innahu kana lil awwabina ghafura. Lillahi alladhi ja'ala dina al-islam khayra al-adyan wa ja'ala nabiyahu Muhammada sallallahu wa alihi wa sallam wa ala al-ali wal ashab. Amma ba'du, sifa zote kamilifu zinamstahiki Allah Subhanahu wa Ta'ala, na pia tunaziomba sala na salamu na kheri na baraka zizagae maeneo matukufu, maeneo ambayo amelazwa kipenzi chetu, mwalimu wetu, mtume wetu Muhammad.
Pamoja na watu wa nyumbani kwake na sahaba zake na Waislamu watakaoshikamana na mwenendo wake kwa wema hadi siku hiyo ya malipo. Nasi tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala, Mola wetu mkarimu mwingi wa huruma, tunakuomba Allah utuweke katika orodha ya waja wako wema. Watukufu Waislamu, ujumbe wa tatu, unapokuwa na mali ambayo familia haijui, labda una nyumba Kenya au una nchi jirani biashara, mali ambazo zimezificha hakuna anayezijua katika familia yako, ni vizuri mali hizo ukawahusisha familia yako kabla ya kuondoka dunia, kwa kuwa ikiwa utaondoka dunia bila kuwashirikisha watu wa nyumbani kwako, mali zako zinapotea. Au umeacha makaratasi, labda umeachimbia chini karatasi za nyumba, utapoondoka dunia watajua karatasi ziko wapi. Kumbe ni kuwakabidhi wale wahusika nini, hati ya nyumba, kuwakabidhi na mapema. Kuna wakati wazee wa zamani, mtu anasafiri labda kuelekea nchi jirani, amekwenda akiwa mtupu, hana kitu hata kimoja. Mtu labda amechimba sehemu fulani katika ardhi yake, kisha anafanya nini? Kisha anazika zile karatasi za parsela, kisha anakaa na wanaye, anawaambia jamani, mkiona nimeondoka dunia, mtapohitaji karatasi za nyumba, tizameni katika ile parsela yangu, muhisabie upande wa kusoto mita kadhaa, mchimbe pale, mtafanya nini? Mtaona karatasi za nyumba. Au labda una akaunti kwenye benki, familia haitambui, mtu wa karibu yako hajui, unakufa, mali zile zinafanya nini? Zinapotea. Kumbe ni umuhimu kusuhulisha al-amakina allati la tu'raf, mali zinakuwa ziko nafasi ambazo haizijulikani, hakuna anayezijua, la ya'lamuha illa sahibuha, hakuna anayejua nafasi ambapo mali hizo zipo isipokuwa mwenye nazo. Kumbe ni kushirikisha. Kuna watu ni wamwenyi, anakaa ficha mambo yake, labda anawaambia watu baki, anashindwa kushirikisha mtu hata umoja wa familia. Kama labda Mwenyezi Mungu amemjalia nyumba labda Kenya, anasafiri pamoja na familia, hapo anishakuwa labda na kijana mkubwa, anafika pale wanamsalimia kama mheshimiwa, anawaambia naomba wakusanye wafanyakazi wote, wakusanye na ujumbe muhimu wa kuambia. Wanawakusanya wafanyakazi wote, kisha mzee anaanza kujieleza, mnamuona huyu hapa ni mwanangu, huyu mkimuona ni kama mimi, mumheshimu kama gisi mnavyoniheshimu mimi. Akiwapa amri yoyote basi mweze kuifuata, na hapa tuna kadha wa kadha. Manake anafikisha taarifa hizo kwa familia, ili atapoondoka ghafla mali ile sifai nini, isipotei ikaja kupotea kiholela. Ama ujumbe wa nne ambao ni muhimu kabisa, ndugu yangu Muislamu, ikiwa mtu atakuwa amejaliwa mali, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amembarikia, ni vizuri kama yeye mwenyewe atakuwa kingaliki hai kuacha athari nzuri katika dunia hii, labda kutengeneza msikiti au jambo ambalo Waislamu wanalihitaji zaidi, akaacha yeye mwenyewe amelifanya kingaliki hai. Na kama haikuwezekana basi Allah kumwezesha, basi aache amehusia robo ya mali yake itolewe katika njia za kheri. Jamani, msikitini pale pana matangazo yanapita, pana bia ya maji msikitini, pana bia ya umeme, kuna wafanyakazi. Kumbe msikiti unahitaji huduma. Mimi Allah amenijalia labda parsela 6, kwa nini matangazo kila siku yaendelee, tukae tunadhalilika? E bana, mimi najitolea parsela yangu hii, au kwenye akaunti yangu pako milioni 600, naacha na usia, jamani, nitapoondoka dunia chukueni milioni 150 mpeleke msikitini kwa ajili ya huduma za nini, za nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana katika maswahaba kama gisi anavyotueleza Jabir, Mwenyezi Mungu amridhie, ma min ahadin min ashabi nabi sallallahu alayhi wasallam dhu maqdiratin illa waqafahu, hakuna yoyote katika maswahaba, hakuna umoja katika maswahaba wa mtume aliyekuwa na mali isipokuwa ameacha athari, kituo cha alama baada ya kuondoka. Kumbe na wewe acha msingi wako, kama Allah atakuwa amekujalia mali, una nyumba 4, nyumba 5, una milioni zaidi ya 40, acha msingi japokuwa mdogo. Ili ni jambo ambalo kwetu kabisa haliwaki. Labda watu wanajua tu kuacha sadaka yenye kudumu ni kutengeneza msikiti. Sio msikiti peke yake, bali kila jambo la kheri ni katika mambo, ni katika sadaka zenye kuendelea. Mtu anatakiwa kuacha nini? Kuacha athari.
Ama ujumbe wa mwisho wa tano, bila shaka ni mtu anapokuwa anataka kuiaga dunia akatazama katika upande wa familia yake, anaona watoto bado wakingaliki wadogo, na Allah amempa mali nyingi sana, kama gisi Mtume rehma na amani alipokwenda kumtembelea sahaba huyo ambaye anaitwa Saad akiwa katika ugonjwa, Mtume alimwombea dua aweze kupona, na Saad alikuwa alishakata tamaa kwa kuzidiwa na maradhi, akamwambia Mtume, ana rajulun dhu mali, mimi ni mtu mwenye mali Mtume, nina mali alhamdulillah, Allah kanijalia maukoto. Mtume, sina katika watoto isipokuwa binti mmoja, naweza nikaitoa mali yangu yote kwa ajili ya Allah? Mtume akamwambia hapana. Naweza nikatoa nusu ya mali yangu? Mtume akamwambia hapana. Mpaka aliposema naweza nikatoa thuluthi ya mali yangu, maana yake sehemu ya tatu ya mali, Mtume akamwambia ndiyo. Kisha akasema wathuluthu kathir, na mtu kutoa sehemu ya tatu katika mali ni nyingi. Kisha akamwambia ya Saad, ewe Saad, innaka intadhara warathataka aghniyaa khairun min an tadharahum alatan yatakaffafuna an-nas, rawahu al-Bukhari wa Muslim. Ewe Saad, kuiacha familia yako katika hali ya utajiri ni bora kwako kuliko kuwaacha hali ya kuwa ni maskini, wanakwenda wanaombaomba, wanahangaika. Wazee wetu wametuacha pazuri, tuwakumbuke kwa kuwafanyia mazuri. Leo mtu hata mirathi inagawiwa, hakuna hata umoja anayewakumbuka kufanya nini, kuwatolea hata sadaka, bali ni wachache utawakuta hata dua hawaombei katika familia. Watu wanasahau wema waliofanyiwa na wazazi, bali mtu anakuwa anahesabia, hapo wamegawa mirathi kila mtu milioni 11, naona ni ndogo, hazinitoshi, ni bora tu wangenipa milioni 20, milioni 20 ndio zingenitosha. Manake mtu anaona hata ile pesa ambayo kaipata bure hakuitumikia, hata kushukuru hashukuru. Huyu atakuombea dua namna gani? Kwa hiyo jambo la mwisho ni mtu kuacha amehusia, kama anaona familia yake bado hakuna mtu mwenye anaweza akachukua majukumu yake, mali ni nyingi, hakuna mtu wote anaweza akachukua nafasi yake, labda ameona bwana mdogo yuko pale anajitahidi, mashallah, ni mtu ambaye ashashirikiana naye, akaacha na usia, akamkusanya mbele ya familia, jamani, mkiona nimeondoka kabla ya fulani, bwana mdogo wangu ndo atachukua usimamizi wa mali yangu yote mpaka pale ambapo watoto zangu watainukia na kujielewa na kujitambua, atafika nafanya nini? Kuwakabidhi mali hiyo. Labda mzee akaacha ameondoka, au mabinti zangu wataposwa na fulani katika familia, wale ambao wanahusika kufanya nini? Kutoa idhni ya posa. Akaacha amehusia jambo hilo, akawa amefariki mzee huyo, akasimamia zoezi hilo. Baada ya kusimamia zoezi hilo, labda ameacha watoto wawili watatu, huduma kama kawaida, watoto wanalipiwa ada ya shule kama kawaida, huduma zote kama kawaida. Alipoona kijana anainuka kidogo kidogo, akaanza kumpa baadhi ya majukumu. Akamwambia, bana, kila siku labda utakuwa unapeleka versema, sawa, unaweka kwenye benki, kisha wananitumia bordero. Kijana anapeleka mwaka wa kwanza wa pili, anasema alhamdulillah. Maana kuna vijana wengine ni mtihani, unaweza kumpa pesa apeleke kwenye benki, hapeleki kwenye benki. Ukimuuliza, si baba yangu, nakula vya baba yangu, nakula vya kwetu. Maana yake inakuwa ni mtihani. Lakini kijana huyu alipomjaribu anaona mashallah, anajitahidi. Bana, ba mdogo, nilikuwa naomba hata unipe mtaji kidogo nijiendeleshe kimaisha. Akampa labda milioni 10, akamwambia lakini kila mwezi wewe unalipa labda 100,000. Akaona kijana upeo wake kila mwezi analeta ile laki, kila mwezi analipa laki. Akasema alhamdulillah, mzee ameacha vijana wenye akili kabisa, wenye busara. Kisha anafika na kusanya familia, anasema jamani, majukumu ambayo nimeachiwa na bwana mkubwa, kwa kweli nimejitahidi kadiri ya uwezo. Sasa leo naona ni kabidhi ni kadha wa kadha wa kadha. Anakabidhiwa yule mkubwa muhusika, anakuwa amekabidhi mali yake kwa wahusika. Ala wasallu ibadallah ala rasulil huda faqad amarakum bidhalika faqala subhanahu inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. وقال النبي صلى الله عليه وسلم من صلى علي صلاة واحدة صلى الله عليه بها عشرة. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد إنك حميد مجيد. وأرض اللهم عن الخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي Wa an sairi ashabi nabi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa anna ma'ahum bi'afwika wa judika wa karamika ya khayra man tajawaza wa afa. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin, Allahumma a'izz al-islam wal muslimin, wa adhill ash-shirka wal mushrikin, wa dammir a'da ad-din. Allahumma ansur ibadaka al-muwahhidin ya rabbal alamin. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma inna nas'aluka fi'la al-khairat wa tarka al-munkarat wa tarka al-munkarat wa hubba al-masakin wa an taghfira lana wa tarhamana. Allahumma inna nas'aluka husna al-khatimah. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam, wa sallallahu ala nabiyyina wa sallam.